Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Albalaghatu Muyassara cha Abdul Shakur. Leo tuko katika nukta alkinaya tu. Kinaya maana yake ni kule kulisema neno kwa fumbo, kulifumba neno. Taarifuha, utambulisho wake. Lafdhu ni tamko, istumila fi ghairi maanaha alasli, hutumika katika maana yake ambayo si ya kiasili. Maajawazi, pamoja na kujuzu, iradatu maana alasli, kutaka kuleta maana ile ya kiasili. Kwa hiyo unaweza ukalipeleka katika maana si la kiasili, na pia unaweza ukalileta katika maana ya kiasili. Mithlu, mfano, adha rasibu ala anamilihi, ameng'ata mwenye matatizo, mwenye kuzongwa juu ya vidole vyake. Kinayatun, tamko la kinaya, anil nadmi, ukusudiwa hapo ni nini? Ni kule kujuta. Annadmi ni kule kujuta. Wala manii, na wala haizuii, min iradati, kutokana na kule kutaka au kukusudia, adha al-anami, kung'ata vile vidole, hakikia kihakika, kwamba unaweza ukapeleka maana ya mtu kujutia kwa kule kupitia kwake majuto, na pia unaweza ukaleta katika maana ya kihakika kwamba mtu anaweza pia akang'ata vidole vyake. Wa mithluhu, na mfano wake, kauli taala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, na siku atakayong'ata dhalim juu ya mkono wake. Kwa hiyo hapo kuna maanisha hali mbili, ima ukapeleka katika ghaira maana al-asliya, ambayo mtu akaingia kwenye majuto siku hiyo ya dhalim, siku ya Kiyama, au akang'ata kihakika kutokana na majuto pia. Alfarqu baina alkinaya walmajaz, utofauti baina ya kinaya na majazi. Anasema Sheikh, alfarqu bainahuma, utofauti kati ya viwili hivyo, jawaza iradatil maana, kwamba kinaya inajuzu kuleta maana alhaqiqiya ya kihakika, fil kinayati, katika nini, upande wa kinaya, liadami qarinati, kwa kukosekana ile dalili au karina, maniati, ambayo yenye kuzuia, min iradatihi, kwa kule kutaka kwake, kama tulivyopita. Duna almajaz, kinyume na nini, majazi. Aqsamul kinaya, mafungu ya kinaya. Moja, kinayatu anisifati, kinaya inayofungamana na sifa. Ai, manake maana, inasimama kwenye maana. Tukisema kwenye maana ni kitu ambacho hakiwezi kushikika. Kalkarami, kama vile ukarimu, wa shujaati, na ushujaa. Kwa ukarimu na ushujaa ni sifa ambazo zipo kimaana. Wadhabituha, na kudhibiti kwake, ayudhkara almausuf, ni kutaja kumweleza yule anayesifiwa, wa yuridu asifa, na ukusudiwa ni sifa. Mithlu, mfano, qaulil khansaa, kauli ya nani? Khansaa fi Wasfi akhiha, katika kule kumsifu ndugu yake Asakhara, bwana nani? Sakhara, akasifu hivi: tawilu nijadi, kwamba mwenye upanga urefu, rafiu alimadi, mwenye nguzo ya juu, kathiru ramadi, ambaye mwenye jivu jingi, idha ma shata, vile ulivyokolezwa moto wake. Maneno haya ni kinaya tu, ni maneno ya kinaya antawili qimati, kutokana na urefu aliyokuwa nao wa kima, wa uluwi almakanati, na ule utukufu ile sehemu ambayo anaishi kwamba yuko juu, walkarami, pamoja na ukarimu. Mbili, kinayatu an mausufi, fungu la kinaya namba mbili, an mausufi, kile chenye kusifiwa, ai dhati, kukusudiwa hapa ni kile ambacho kina dhati hushikika. Wadhabituha, na dhibitio lake, an yudhkara sifa, ni kutaja sifa, wa yuridu almausuf, na ukusudiwa kile chenye kusifiwa. Mithlu, mfano, tuntaju biladuna, kwamba huzalisha mji wetu, adhahabu, dhahabu, alaswad, nyeusi. Kinayatun, hapo kusudiwa ni kinaya, anil bitruri, kukusudiwa hapo ni ile petroli. Wanahwi, na mfano mwingine, dharabtuhu fi mawatini al-asrar, nilimpiga yeye katika sehemu za siri. Ai, ukusudiwa hapa alqalb, kusudiwa ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo mifano hiyo ni inaitwa almausuf. Tatu, kinayatu an nisbati, ukusudiwa kinaya an nisba. Wa dhabituha, na thibitio lake, an yadhkura sifa, ni kueleza sifa, wal mausuf, pamoja na nini chenye kusifiwa. Wa taksudu nisbataha, na kukusudia ile nisba yake, ilehi, juu yake, duna, kinyume, antasriha, kuweka wazi nisbata, hiyo nisba, bainahuma, kati ya hivyo viwili, kati ya mausuf na ile kati ya sifa na chenye kusifiwa. Mithlo, mfano, alkarimu fi thaubi Muhammad, ukarimu upo katika nguo ya nani? Muhammad. Kinayatu an nisbati aljudi ilay. Kwa hiyo paka tumika kinaya katika nisba ya ukarimu uliokuwa juu yake, lakini ukarimu huo haukuvahana kwa Muhammad wala haukuvaana katika nguo, haukuwa wazi katika nguo wala haukuwa wazi kwa Muhammad, kama tulivyopita kwamba an yadhkura sifatu wal mawsuf wa taqsudu nisbataha ilayhi duna an tasarraha nisbata bainahuma, pasipo na kuweka wazi ile nisba kati ya hizo zote hali mbili. Wa minhu qawlu ashair, na miongoni katika kauli ya mshairi anasema, inna samahata, hakika upore, walmuruata, pamoja na murwa, tabia nzuri wanada, na heshima, fi qubbati, upo katika kuba, dhuribat, ambalo lililojengwa, ala ibnu Hasharaj, juu ya kijana wa Hasharaj. Kwa hapa tunaona kwamba hiyo nisba ni as-samahata walmuruata wanadba, haikuvaana katika kuba wala ibni Hasharaj haikuvaana naye.
Kwa hiyo inaitwa kinayatu an-nisba. At-ta'ridhu. Nukta ya pili, kinaya nyingine inaitwa at-ta'ridh, inaitwa at-ta'rif. Wa min al-kinayatu at-ta'ridhu, na katika kinaya ta'ridhu bimaana kwamba ni kutahadharisha kitu. Wa huwa nayo ayutliqa alkalam, ni kuyaachilia maneno, wa yuridu bihi maana akhar, na ukusudiwa maneno hayo maana nyingine, yufahamu, ambayo hufahamika, min siyaqi, kutokana na chimbuko lake. Mithlu, mfano, kakaulika lilmuudhi, kauli yako kumwambia yule mwenye kuudhi. Almuslim, Muislamu, man salima almuslimuna, ni yule ambaye wanayesalimika Waislamu, min lisani wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Kwa hiyo hapo umetumia ataaridhu kumtahadharisha kwamba Muislamu sio hivyo. Kwa hiyo inaitwa kinayatu at-ta'ridh. Wa qaulika, na kauli yako, likathrati lkalami, kwa mtu ambaye mwenye maneno mengi anaongea sana, unamwambia idha tamma alaqlu, itakapotimia akili, naqasa alkalam, maneno yatafanyaje? Yatapungua. Kwa hapo kusudiwa ni mtu ambaye mwenye maneno mengi, akiongea sana, mwisho siku ataonwa kama ana mapungufu ya akili, lakini mtu mwenye akili hawi mzungumzaji sana. Faidatul balaghiyatu lilkinaya, faida ya kibalagha kwa kupitia kinaya. Anasema tusawiru almaani, ni kuzifanya taswiri zile maana, fi suri mahsusati, katika sura au mwonekano wa kihisia, malumusa, ambazo malmusa zenye kuguswa. Mbili, tuaddi almaana, ni kuzileta maana, alkathira, nyingi, biqalil, kwa uchache, min alalfadh, kutokana na matamko, min allafdhi, kutokana na tamko. Tatu, wasilatu litabir, ni njia ya kuzingatia, an ai amri, kunako amri yoyote, an ai amri, katika jambo lote, la tuhibu, asilolipenda, an tasarraha bihi, kuleka wazi juu ya kitu hicho, kakinayati rafi, kama kufanya kinaya katika uchafu, anil jimai, kutokana na jimai. Atadrib, mazoezi, tutapita juu kwa juu hapo. Haya, anasema udhkur maana alkinayati wa nau'iha fima yati, eleza, taja kinaya pamoja na aina za kinaya katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kinaya ipo katika yuqallibu kaffaihi, ni kinaya ani sifa, ni kinaya tu ani sifati. Aya, nukta ya pili anasema au jaa ahadun minkum min alghaiti, kinaya ipo katika alghaiti, pia kinaya tu ani sifati. Kadhalika tatu, wahamalnahu ala dhati alwajin wa dusur, kinaya ipo katika alwajin wa dusur. Hii ni inaitwa kinayatu an mausufi, kinaya mausufi. Nne, anasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika wala tabsutha kulla basti fataq'uda maluman mahsura. Kinaya ipo katika wala taj'al yadaka maghlula ila unukika, ni kinaya tu ani sifa. Na pia wala tabsutha kulla basti, pia kinaya tu ani sifa.
Tano anasema isfarra wajhaka, umekuwa njano mno uso wako, indama raaita abaka, wakati ulipomuona baba yako. Pia ni kinayatu an sifa. Muhammadun, Muhammad la yaghluq baba baitihi, hakufunga mlango wa nyumbani kwake. Pia ni kinayatu an sifa. Tuishie hapa biaunillah, huko mbele mtafanya jitihada wenyewe.